Hata kama iko kijijini, kwenye serikali ya kijiji, hati zitakazotolewa ziwe hizi za miaka 99, kwa sababu hizi zina ulinzi. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kufuta wala kubadilisha hati hii ila kwa idhini ya rais. Kwa hiyo hapa ni kazi ya watu wa mipango miji nchi nzima kuleta hayo maeneo yote ya vijiji ambayo yameshajengwa vituo vya huduma za serikali niyapandishe. Mimi nitayatangaza kwa sababu mwenye uwezo wa kutangaza ardhi ya kijiji ili iwe ardhi ya kupangwa kimji ni mimi. Nitayatangaza maeneo yote hayo ili kila taasisi hata iliyo kijijini iweze kumilikishwa kwa hati ya miaka 99. Hii hati sasa imekosewa, imeandikwa 33, lakini tunaibadilisha, utamilikishwa hii kwa miaka 99. Kwa hiyo watu wote wanaomilikisha maafisa ardhi huko kote wilayani, mnapomilikisha taasisi za serikali, milikisheni kwa miaka 99. Nataka ili agizo hili makatibu wakuu wa wizara na viongozi wote wa taasisi na halmashauri zenye shule za msingi ni changamkeni, ni agizo la rais. Hatutaki kuona miaka 20 ijayo watoto wetu wanashindwa kusoma eti maeneo yao yamevamiwa. Hatutaki kuona baadaye tunakosa kujenga kituo cha afya au zahanati eti kijiji hakina eneo la kujenga zahanati. Zahanati zilizopo sasa zipimwe, zipewe ulinzi na hati hii. Mwenyekiti wa kijiji hataona ndani kwenye hati hii. Sitaki kuona hati za kimila zinatolewa kwenye taasisi, maeneo ya taasisi za serikali, hata ziwe vijijini. Mimi nitazipandisha hadhi zile ardhi zilizotumika kujenga maeneo haya ya vijijini kuwa ni ardhi zinazotakiwa kupangwa kimji kwa mujibu wa sheria ya mipango miji na zitapewa hati hizi. Kwa hiyo maafisa wangu wa ardhi nchi nzima mjiandae pima maeneo hayo na taasisi zote mdimandi kupata hati za miaka 99. Tunataka ardhi hizi ziwe na ulinzi wa rais. Hati hizi hazifutwi. Za kijiji, hati zile zinakuaga pale pale kijijini. Mwenyekiti wa kijiji akigafilika kidogo, akipata mtu ambaye anamuelewa vizuri au anaona hana sababu, anataka kustaafu au pengine ni wa sera tofauti, yuko tayari hata kuuza ardhi ya kijiji kwa sababu ana uwezo wa kufuta ile hati ya kimila na kupanga anavyotaka. Nataka mataasisi, ardhi za taasisi zisiingiliwe, na hizo zote lazima zipimwe na kupewa hati hizi. Sasa kwa kuwa zimeandikwa katibu mkuu wa wizara, sister, naomba nimpe huyu katibu mkuu.
Makofi mengi, makofi.
Na kukabidhi hiyo hati ina ekari 21. Lakini sista amesema kuna mahitaji mengine ya ardhi, kama yapo tafuteni ardhi. Kama ni mahitaji ya serikali, serikali inazo sheria za kupata ardhi mahali popote, hata kama ni kwa kulipia fidia. Bila shaka wizara yenu ya elimu ikiwaunga mkono italipa fidia na mtapata hiyo ardhi, lakini hii ni ardhi ambayo hamkulipa fidia, ni haki yenu. Kwa taasisi za serikali ni lazima, ni agizo la rais, mipaka ifufuliwe, iwekewe alama zinazoonekana na lazima itengenezewe hati. Najua taasisi nyingi za serikali ziko vijijini na ardhi ya vijiji na ardhi ya vijiji iko chini ya vijiji. Kwa sababu hiyo naagiza watu wangu wa mipango miji Tanzania nzima, ardhi zote za vijiji ambazo zimejengwa huduma za jamii, iwe ni zahanati, kituo cha afya au sekondari, zipandishwe hadhi zile ardhi, ziwe ardhi ambazo zitakuwa za mpango miji, yani ardhi zipandishwe hadhi na kuwa ardhi ya kupanga kimpango miji.